Najiona tu sina amani duniani na sina raha duniani. Mungu ananiumba hivi tena nikose watoto. Tofauti tofauti. Mmoja njo akikupa tu mimba unamwambia linipa mimba mimi nikupe mimba wewe. Ananikataa. Naenda nazaa hivyo hivyo mwenyewe ananipasua kisu nazaa.
Ndio.
Tena mwingine nikimtaja hivyo hivyo anasema mimi nikubebe wewe nikupeleke wapi? Naomba ya kwanza godoro, sina pa kulala.
Ndio.
Sina kabisa, niko nalala chini chini. Na hata hapa kenye vidudu viliniuma hapa, unaona vile viwasha vilinipandia kule kukamkeka.
Ndio.
Sijala.
Hujala? Kwa sababu gani hujala?
Sina mboga, sina mkaa, zaidi na mkaa, mkaa ndio wa shida. Mkaa wanasema gunia 50,000, 40,000, nitapata wapi hizo hela?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Yeah, tunapita mtaa kwa mtaa kuzungumzia vitu ambavyo vinavyoendelea hapa mtaani kwetu, na huyu dada yetu ambaye unamuona mara ya kwanza tuliweza kufanya naye interview na tukawa tumemwombea msaada kwa sababu watoto wake hawapo naye pamoja, na kufuatana na hilo basi tumesema kwamba tuweze kumrudia mara ya pili ili kuweza kuzungumza naye kwa sababu ya kujua maendeleo yake na kitu gani ambacho sasa hivi kinamsumbua. Bana, tuongozane kwa sababu ambavyo tunataka kuvizungumza ni vingi sana. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mbona upo kinyonge sana au changamki, shida nini?
Nimekumbuka watoto wangu sana, wa kunisaidia kazi
Unawakumbuka sana?
sana tu.
Labda kwa wale ambao wasiokufahamu, labda wataki kwanza kujua jina lako na sehemu gani ambayo unapatikana.
Jina langu naitwa Fatuma Mauridi, nimepatikana zone ya 10 Kasisi, ndipo nipo.
Ndio. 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 Sawa, kwenye familia yako wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Ndio.
Na kwenye familia yako mlizaliwa wangapi?
Kwa baba yangu nilizaliwa mwenyewe, baba yangu akamkimbia mama yangu.
Ndio.
Juu nilizaliwa hivi, ila kwa mama kaolewa tena alizaa wa nne.
Wanne. Na hao wadogo zako ambao walizaliwa na mama wanakutembeleaga aidha unaongeaga nao?
Siongeagi nao. Na wapo hapa. Hapa nipo mwenyewe tu juu ya shida huko, ndio mimi nikakimbia, wakanibebaga tu kwa mtu mwenyewe simfahamu, ndio akanileta huko.
Ndio.
Bo nao si bazima, bo walienda za kwao, sijua kama waliendaga wapi, ndio sisi siasilianagi nao kweli.
Kwa hiyo hapa ulipo huna ndugu yoyote?
Hapana, sina.
Labda kwa chakula ambacho unatumia hadi sasa hivi umetumia chakula gani labda kuanzia jana hadi leo?
Sijala.
Hujala? Kwa sababu gani hujala?
Sina mboga, sina mkaa, zaidi na mkaa, mkaa ndio wa shida. Mkaa wanasema gunia 50,000, 40,000, nitapata wapi hizo hela za kununua mkaa?
Ndio.
Ndio inasumbua.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba huna mkaa, huna mboga, huna unga.
Ndio, sina mboga, sina unga. Unga ndenga ishaingia. Baba chela utafika wiki ngapi?
Ndio.
Ni siku wiki moja namaliza.
Ndio.
Sina mboga. Ndio nilishinda na njana hapa sijala. Ndio.
Pole sana kwa hiyo.
Asante.
Aise, na sasa ukitaka kwenda sehemu, labda mimi nahitaji niende nifike sehemu fulani, huwa unachukua muda gani kuweza kufika sehemu hiyo hapo, na sijui una usafiri wowote ambao huwa unautumia?
Hapana, si tulifika mausafiri ilikuwa ishaisha mabaskeli, sijapokeaga hata baskeli. Nikiwa wakwenda sehemu nalomba lift, bakinipa, bakininyima, nakaa. Nikienda hospitali nalomba, naika barabarani naomba lift. Jamani, mnipashia hata boda boda, hata nisikilia huruma na nibeba na nipeleka hospitali. Kama sikubeba narudia nyumbani hivi.
Ndio.
Nakaa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa ulipo huna ndugu yoyote labda wa kifamilia?
Hapana, sina. Sina kabisa hata ndugu, nikisema kwa kweli huyu Mungu atanisikia, sina ndugu kabisa.
Ndio.
Hata mmoja.
Labda kwa mume wako ambao ulikuwa naye kipindi hicho, hao watoto wote watatu uliweza kuzaa naye huyo mume mmoja, aidha ulizaa na baba tofauti tofauti?
Tofauti tofauti. Mmoja njo akikupa tu mimba unamwambia alinipa mimba, mimi nikupe mimba wewe, ananikataa. Naenda nazaa hivyo hivyo mwenyewe, ananipasua kisu nazaa.
Ndio.
Tena mwingine nikimtaja hivyo hivyo anasema mimi nikubebe wewe nikupeleke wapi?
Ndio.
Ulivyo hivyo nitakupeleka wapi? Mpaka hivyo nikazaa watoto watatu, nikawa nasema ni faida yangu, Mungu akinikuzia ni faida yangu. Sasa faida yangu ndio hiyo, nayo inapotea, sijawaona miaka nyingi kabisa. Kabisa miaka. Gizi niko nafikiria miaka 17 huyo mmoja, na miaka 15 huyo wa pili, na miaka 13 huyo wa tatu.
Ndio.
Ningekuwepo vingenisaidia kabisa.
Labda kwa watu ambao wapo huko ambako kuna watoto wako, labda kwa upande wako huwa unazungumza nao?
Hapana, ila tu siku moja kama ilikuwa ni tarehe ngapi ndio nilimuona mtu tulikuwa naye zamani miaka. Ndio nilimuonaga akanitambua, mimi sikuwa namtambua tena, akaniambia niliwaona watoto wako wapi? Akaniambia Fipa, karibia mpakani na Zambia.
Ndio.
Ndio kwenyewe pepo. Sasa nikamwambia nipatie namba yako niwe nawasiliana nao, akasema hapana, mimi na simu sina.
Ndio.
Siku nitakuja tena juu mwezi wa 5, alisema akipata samaki anaweza akaja, asipopata hawezi kuja. Ndio niko naweka kitumaini. Kwa hiyo ni hela alinikosa, ningeenda hata kuwafuata. Sasa hela sitapata kwa nani? Ndio maana sikuenda naye.
Ndio.
Ningekuwa nazo ningewafuata, naenda kupata watoto.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Maua Esther Suzana.
Wa pili? Wa tatu? Aise. Bana, tunaomba msaada kwa yoyote yule ambaye ana moyo wa huruma. Tunahitaji kuweza kupata hao watoto, na sisi kama Sadi TV bana tutashirikiana na dada yetu ili kuweza kupata hao watoto kwa hali yoyote ile, kwa shida na raha, tutaweza kupambana naye na kuweza kufanikisha kuwaleta hao watoto. Basi naomba uweze kuzungumza na watu labda waweze kusaidia chochote kuhusiana na hivyo ambavyo unaweza kuviomba.
Naomba ya kwanza godoro, sina pa kulala.
Ndio.
Sina kabisa, niko nalala chini chini. Na hata hapa kenye vidudu viliniuma hapa, unaona vile viwasha vilinipandia kule kukamkeka, nikawashiwa.
Ndio. Ndio.
Niko nalala ni kwenye mkeka huyu wa UN tulipokeaga na blanketi natandika UN alinipaga, ndio pe niko nalala.
Ndio.
Sina godoro kabisa. Nawaomba wenye kuwa na huruma wanisaidia hata godoro kwa kweli.
Ndio.
Na msaada zaidi watoto sana sana ndio wanisaidie. Niko najifikiria hata nijinyonge, nijiue, sina raha duniani, niko hivi Mungu aliniumba. Tena sijui kama nitasema nini.
Kwa nini sasa waanze kufikiria kujinyonga lakini?
Najiona tu sina amani duniani na sina raha duniani. Mungu ananiumba hivi tena nikose watoto.
Ndio.
Nakosa wa kunisaidia hata kufua, nakosa hata wa kunipikia, kufajia nafajia hivyo hivyo kwa shida, natambana ndio naenda nafajia.
Ndio.
Sijisikii amani kabisa.
Ndio.
Sijisikii raha. Ndio maana nakuwa natamani nijinyonge tu. Ila ningekuwa nafika pale juu kama nishakajinyonga, ila ndio maana.
Hapana. Hapana. Usichukue uamuzi kama huo. Basi tuachane na hayo. Kuna makaka zetu ambao wapo huko huko USA Marekani, wakasema bana, sisi tuweze kumsaidia kidogo angalau huyo dada yetu. Kuna mmoja anaitwa Thierry Legend, yupo huko huko USA, pamoja na Biaombe Isaya yupo huko huko USA, pamoja na kuna jina lingine ambalo nimelisahau, lakini mzigo wao umeweza kufika. Sisi kama Sadi TV mzigo ukitufikia lazima tuweze kufikisha kwa muda sahihi kabisa. Bana, kwa yoyote yule ambaye ana moyo wa huruma kwa kumsaidia dada yetu aweze kutoa kidogo kile ambacho anaweza kukipata ili kuweza kumsaidia dada yetu ili kuweza kupata watoto wake. Na hela ambayo iliweza kupatikana ni hii hapa kwa hao watu watatu ambao waliweza kutoa mchango wao, ni 300,000. 300,000 hizi hapa dada.
Nimeshukuru sana, Mungu awabariki na wazidishie na waongezee kabisa sehemu waliotoa Mungu.
Ndiyo.
Sijui kama nitasema nini, sina hata ya kusema kwa kweli, nashindwa.
Ndiyo.
Nashindwa kabisa, natamani tu nilie.
Ndiyo.
Nashukuru sana. Na wengine wenye kuwa na huruma nao wanisaidie hivyo hivyo.
Ndiyo. Sawa, kuna kaka yetu anaitwa Njila. Njila, kaka yetu Njila. Kuna kaka yetu anaitwa Bia Ombe Isaya. Kuna kaka yetu anaitwa Thierry, wapo huko kwa USA. Wamesema kwamba bana, kwa hichi kidogo ambacho tumeweza kukipata, ngoja tuweze kukifikisha kwa Sadi TV ili muweze kwenda kukifikisha sehemu husika, na ndo hiyo hapo, ili uweze kuwatafuta watoto.
Amina, wabarikiwe na sehemu yenye kazi yenye waliofanya kwa mikono yao.
Ndio.
Mungu awazidishie maradufu na waongezee kila mtu.
Ndio. Ndio.
Wakifanya kazi na Mungu awe na manake, sijui tasema nini, manake pale penyewe wanafanya kakazi kadogo, Mungu awe na wapa na wazidishia tena, manake maradufu kabisa.
Ndio.
Awazidishie sana sana wote watatu, na ule mwingine kama ni binti gani, naye alinileteaga juzi, mliniletea 50,000 wanake. Naye Mungu ambariki sana sana, sina cha kupapa.
Ndio.
Sina kabisa, sijui kama nitasema nini.
Ndio.
Mungu awabariki. Nashukuru.
Asante sana. Bana, kaka yetu Bia Ombe, popote ulipo, tunashukuru sana kwa msaada wako, pamoja na kaka yetu ambaye anaitwa Thierry. Na yeye tunashukuru sana, pamoja na kaka yetu ambaye anaitwa Njila Wabanyaka. Bana, tunashukuru sana kwa msaada wenu. Basi msaada wenu umeweza kufika sehemu husika kabisa, lakini ambacho tunakipambania tuweze kupata watoto kwa hali yoyote na kwa kuhangaika, kwa kupata, kwa kukosa, tutapambana ili waweze kupatikana. Dada yetu anahangaika lake lake sana, analolihitaji ni kwamba aweze kupata watoto wake, na watoto wake tumeshabaini sehemu ambao walipo. Basi kwa kazi ambayo mmeweza kuifanya tumeweza kushukuru sana, na Mungu aweze kuwabariki pale mlipotoa hichi, basi kuweze kuongezeka na kingine, na kwa wale ambao watakaoguswa na hili basi waweze kusaidia angalau tuweze kusafiri na kwenda kuwatafuta au watoto na kuwaleta hapa sehemu ambako mama yao wanaishi. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana tumezungumza vingi na dada yetu ambaye unamuona hapa. Bana, bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.